Kuchukua walio wake. Kwa hiyo inatakiwa kuwa makini tunapoendelea kuishi duniani. Hii dunia imepangwa, lakini Isaya aliiona inalewalewa kama mlevi. Kwa nini? Imefika mwisho, inatafuta kwenda kuchomwa moto, na kwa sababu hiyo ni vizuri kuwa na akili. Wa baba kuwa na akili, wa mama kuwa na akili, vijana kuwa na akili, wazee kuwa na akili, ili yale maneno ya Yesu aliyoyasema kwamba wana wa dunia hii wana busara kuliko wana wa nuru, inakuwaje? Maana hekima ya Mungu ndiyo ufahamu wa mwisho. Hakuna ufahamu zaidi ya ufahamu unaotoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anategemea wale wote waliozaliwa na yeye wawe na busara ambayo iko juu ya busara zote, wawe na ufahamu ambao uko juu ya ufahamu wote. Biblia inasema tukianza safari na Mungu, Mungu anatupa akili. Mungu anatupatia akili. Mungu anatupatia ufahamu wa kutusaidia kama watoto wake, kama wanaye warithi ambao tunarithi ahadi zake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hii ni muhimu, ni muhimu sana. Wapendwa, nahitaji kuzungumza siri ya maombi. Nahitaji nizungumze siri ya maombi.
Amina.
Maombi kwa mtu aliyeokoka ni ya muhimu kuliko kitu chochote katika maisha ya mtu aliyeokoka. Maombi yana nafasi ya kwanza kwa maisha ya mtu aliyeokoka ili awe na usitawi katika wokovu. Haleluya. Neema ambazo Mungu amekwisha kuziweka ili zitufikie sisi, lazima zipitie lango la maombi. Bila maombi tunaweza tukapoteza ahadi ambazo Mungu ametuahidi. Bwana asifiwe. Shike mkono jirani yako, muulize upo? Mchungaji anakusihi usisinzie. Mwambie mchungaji anakusihi usisinzie, kwa sababu haya ni mambo mazuri ambayo yanatusaidia katika maisha yetu. Kwambie hakuna wokovu bila maombi. Hakuna wokovu bila maombi. Narudia, hakuna wokovu katika maisha ya mtu bila roho ya maombi. Mimi niliokoka nikiwa kijana, nilikuwa sijaoa kabisa, na nilipopokea wokovu niliupenda, nikaufurahia sana. Nilipenda sana kufunga na kuomba. Nilipenda sana kufunga na kuomba. Swala La kufunga siku moja, siku mbili, siku tatu. Nilikuwa nafunga siku hizo huku nalima. Sijui kama kaka naweza kushuhudia na bwana mdogo Tobi, lakini ndiyo maisha niliyokuwa nayo. Naenda shambani kuanzia saa 12, ikifika saa 3 narudi nyumbani, na maombi ya siku 3, sili sinywi. Kwa hiyo maombi ya masaa 12 yani yalikuwa hayababaishi, yalikuwa hayababaishi. Hii nasema kweli katika Bwana.
Amina.
Na kwa sura hiyo Mungu alinipa neema ya kipekee katika kijiji cha Ukondamoyo. Ilikuwa ni kijijini, lakini yale maisha jinsi Mungu alivyonitengeneza alinifanya kuwa mtu wa pekee. Kwa hiyo ukienda Ukondamoyo au Urambo ukauliza Ndichaye, nina historia kubwa, na historia kubwa. Nilikibadilisha kijiji ambacho kilikuwa kinalima tumbaku, kikaahirisha kulima tumbaku, kikalima mpunga na mihogo, maana ndiyo mazao ambayo kanisa tulikuwa tunalima. Kwa hiyo washirika wakawa bora, wakawa na chakula, wakawa na maisha mazuri, maana walipojifunza walishika maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe fikiria, katika kijiji, ndoa ya kwanza ya kufungwa katika kijiji ilikuwa ndoa yangu katika kijiji. Ndio uone jinsi Mungu anavyoweza kuwatengeneza watu na kuwafanya watu wawe nuru au wawe taa. Mungu ana uwezo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo eneo la maombi kwa mtu wa Mungu ni sehemu ya maisha ya mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu bila kuwa na siri ya maombi, sifa ya kuwa mtu wa Mungu unaweza ukaipoteza bila kujua. Yesu asifiwe. Maombi ni kitu kizuri sana. Maombi ni kitu kizuri sana. Acha nikuambie mtu wa Mungu. Alikuwa mzee wangu wa kanisa, alipougua, kama mnavyofahamu, mtu akiugua huwa anatoa kipaumbele kwa hospitali. Sasa yule mzee wa kanisa alikaukiwa maji mdomoni. Alipokaukiwa maji, akaenda hospitali ya wilaya hakupata msaada, akaenda hospitali ya mkoa hakupata msaada, akarudi akasema, sasa mchungaji, nakufa, nakufa. Nikasema, utakufaje na Yesu tunaye? Kwa sababu kipindi kile nilikuwa na mafundisho mtu aliyeokoka hafi. Yesu asifiwe. Sijui kama mnaelewa vizuri ninachokisema. Na hata wakati naanza kanisa hapa nilikuwa naeleza sisi hatufi, na nikionyesha nasema nionyeshe kaburi ya aliyeokoka, na halikuwepo, maana tulikuwa wachache, na Mungu alitulinda tukaacha kufa.
Bwana asifiwe. Naona kwa hiyo ikatokea namna ya kipekee kulingana na tulivyokuwa tunajitoa kufunga na kuomba, na hiyo hali ya mauti Mungu akaizuia. Wakati naanza kanisa hapa alikuwepo shemasi wangu Difefe. Difefe alimwamini Mungu sana. Siku moja mtoto wake alikuwa ameishiwa damu, akifanya kope hivi hazirudishi. Nikashtukia namleta mpaka nyumbani hapo, nimemleta mtoto wangu ameishiwa damu, mchungaji, naomba umuombee. Kuangalia akifanya hivi harudishi, mpaka baadaye ndio kope zinarudi. Nikasema huyu mbona nakufa hapa? Wapendwa wachungaji, na tuna changamoto zetu. Bwana asifiwe. Hili ni jamaa limepandisha imani mpaka mwisho, likamleta sasa kwangu, na mimi nilikuwa sijajaliwa sasa kupokea viwango hivyo. Kakaja kale kaupina, sasa huyu mtoto akinifia hapa, yaani ikaja namna kwa sungempeleka, yaani hana imani ya hospitalini. Nikasema sasa hapa Mungu nisaidie. Bwana asifiwe. Nikasema Mungu nisaidie. Nikaenda nikambandikia mikono, nikakemea pepo mauti, nikakemea pepo linalonyonya damu, nikakemea, nikakemea, nikaachilia damu ishuke ingie, nikazuia mauti kona zote. Nilivyomaliza maombi nikaona anakapua macho kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu amefanya. Jamaa alibeba mtoto wake tayari yuko vizuri, yeye anashangilia, mimi huku ndani nashangilia, lakini kasema Mungu amenitetea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi napenda maombi, napenda maombi wapendwa, kwa sababu ukiangalia hali hii ya kanisa jinsi tulivyo, usifikiri tuko hivi tulivyo kwa hivi hivi, lakini ni mamlaka ya maombi ambayo yametufikisha hapa. Na kama tunataka tuwe na maendeleo ya kusonga mbele, lazima msingi wa maombi tusione kitu cha kawaida. Maombi tusione kitu cha kawaida. Maombi kwa mtu wa Mungu, yani uone ni kitu cha kwanza, hitaji muhimu la kwanza katika moyo wako na katika njia zako na katika matendo yako. Hitaji la kwanza kabisa ni maombi, ili tuweze kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Wangapi tupo? Upo kabisa, upo kabisa. Naomba unisikilize mtu wa Mungu, naomba unisikilize. Wakati mwingine unaweza ukaambiwa kuomba, ukaona kama unahangaishwa, ukaona kama unateswa, lakini sisi hatuvai pigi, sisi hatuvai hirizi, sisi hatuna pepo, hatuna zindiko la aina yoyote katika maisha yetu, lakini ushindi wetu waaminio ni katika maombi. Haleluya, haleluya!
Umezaa watoto wazuri, kama una kazi nzuri, kama una biashara nzuri, kama umejenga nyumba nzuri, kama umesoma elimu nzuri, kama una namna ya neema fulani na mafanikio juu yako, nataka nikwambie mtu wa Mungu, usiwe mvivu kwenye maombi, kwa sababu wana wa dunia hii wanapoyaona hayo juu yako wanasaga meno. Kwa nini amezaa watoto wazuri? Kwa nini amesomesha? Kwa nini ana biashara hii? Kwa nini ana mifugo hii? Kwa nini ana maendeleo haya? Lazima waijaribu kazi yako, lazima wajaribu biashara yako, lazima wajaribu watoto wako. Kwa hiyo Biblia inasema mwenye haki wa Bwana ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Lazima kujikita kwa neno la Mungu ambalo ndilo linalotuokoa, nalo linatufundisha namna ya kumhitaji Mungu, ufalme wake uje maishani mwetu kama ulivyo mbinguni. Maana yake mamlaka yake ije kwetu kama ilivyo mbinguni. Hiyo ikusaidie mama kuwa salama, ikusaidie baba kuwa salama, ikusaidie kijana kuwa salama katika njia yako na katika maisha yako. Haleluya! Yesu asifiwe. Hebu sikia Mungu anasema nini na wewe moyoni mwako. Sikia ndani ya moyo wako, uone Mungu anasema nini na maisha yako, kwa sababu Mungu hapendi mtu yoyote apotee. Mungu hapendi upate hasara, hapendi usiwe na mafanikio. Mungu anatutengeneza tuwe na faida ili atangaze taifa lake, atangaze ufalme wake kwa kuachilia neema katikati yetu. Haleluya! Yesu asifiwe. Sijui kama upo vizuri, mtu wa Mungu, uko vizuri kabisa. Haya, angalia katika Wafalme sura ya 8. Wafalme wa